Kusaidia wananchi. Hapa Pohama ili upate huduma ya afya bado safari ndefu sana. Aidha uende Migori, uende Singida, uende Makiungu, zote ni safari za kutembea kwa muda mrefu, aidha kwa usafiri wa miguu, wa gari, baiskeli, bodaboda. Kwa hiyo watu wengi sana wanaendelea kuja wa maeneo ya ukanda wa mashariki mwa Singida na maeneo mengine. Na tuna madaktari kutoka mkoa wa Arusha, kutoka hospitali ya serikali ya Mount Meru. Tuna madaktari kutoka wilaya yetu ya Singida, tuna madaktari kutoka mkoa wa Singida na tuna madaktari kutoka nchi ya Amerika. Na kwa ujumla wao wameleta sio tu ujuzi, lakini wana dawa za kutosha. Ninaamini dawa ambazo zinatumika kuwatibu kama zitabaki, tumewashauri wazipeleke kwenye hospitali ya mkoa ili ziendelee kusaidia, kwa sababu baadhi ya dawa walizonazo hata Singida hawana, kwa maana ya aina ya dawa na yale ambayo dawa zinaweza zikafanya. Jambo la pili ambalo tunafanya kwa wagonjwa ambao hawawezekani kutibiwa hapa, na kama mnavyoona hapa vitu kama upasuaji na nini haviwezekani. Madaktari wanatoa referral aidha hospitali ya Singida au KCMC au kwingineko, na tunategemea waziri wa afya, naibu waziri wa afya aje kesho, na tunategemea pia atatangaza kambi kubwa zaidi ambayo tutaifanya kitaifa, itakayofanyika mwezi wa 8, na nategemea sasa hilo tangazo atalitoa Mheshimiwa Waziri kesho, ili Watanzania kwa ujumla walio na mahitaji hasa masuala ya mifupa, mifupa ya aina zote, wanaita kitaalamu total hip replacement, kama mtu alivunjika mgongo, kama ana tatizo la ajali, tutaleta madaktari mabingwa duniani kwa ajili ya hiyo kazi. Na kitu ambacho ni cha kipekee na cha mwisho, ni washukuru sana wanahabari kwa kushiriki, mmekuwepo, mmeongea na watu, na ni jambo ambalo kama tulivyozungumza, serikali ya Rais wetu Samia inajitahidi sana kupanua huduma za afya, na napenda kusisitiza kwamba huduma za afya ndio ambazo zinagusa maisha ya mtu mmoja mmoja, na hili ni jambo ambalo tunamshukuru sana mama, tunamshukuru rais, tunawashukuru watendaji wake hasa kwenye Wizara ya Afya. Tunawashukuru madaktari ambao wanafanya kazi kwa kweli kwa kujitolea na kwa ziada. Nikiangalia hawa madaktari waliokuwa Pohama wamefanya kazi masaa, hata sasa hivi muda umeisha. Tuna wagonjwa zaidi ya 200 ambao bado wanawasubiri na wanaendelea kuwahudumia. Kwa hiyo tunawashukuru sana wao na kwa niaba yao madaktari wengine wote nchini Tanzania kwa moyo wao na kazi ambazo wanaendelea kufanya. La mwisho ningependa kusema tu kwamba wanachokifanya madaktari wetu wa Tanzania au hawa madaktari wa nje wanajitolea, na ni matumaini yangu kwamba taifa letu chini ya uongozi wa Mama Samia tutaendelea kuchochea nyoyo za kujitolea kwa ajili ya wengine, na hili jambo linatuunganisha taifa, linatufanya tuwe pamoja, lakini linarejesha tabasamu katika nyuso za Watanzania. Asante sana.
Mheshimiwa, tunaona mwitikio ni mkubwa sana wa watu kuja kujitokeza kuja kupata hii huduma. Sasa kwa hizi siku mbili, unafikiri watoto wanaweza kupatiwa hii huduma ambayo imekusudiwa kuwafikia?
Tumetamani sana wapatiwe huduma watu wengi. Kwa hiyo kesho napanga kuwaomba madaktari walale mapema. Jana walikuwa wanapiga story kweli kweli mpaka late. Kwa hiyo wakifika nyumba, wake wote wanalala nyumbani kwao. Kwa hiyo ikifika saa 4, kwanza kuanzia saa 2 na wachomea ndafu mbuzi wale washibe. Saa 4 naomba kila mtu akalale, ili kuanzia saa 1 tuendelee kutoa huduma kwa watu mpaka saa 11, mpaka saa 11 jioni. Na tutajaribu kuangalia kufupisha muda wa chakula cha mchana. La pili, leo tumejifunza vijana wale waliokuwa wanajitolea. Kulikuwa na vijana kama 20 wa kijiji cha Pohama waliokuwa wanajitolea kukalimani, kwa sababu wengine inabidi mtu aseme Kinyaturu, mwenye apeleke Kiswahili, alafu apeleke Kiingereza. So wamejifunza na wameanza kuelewana. Kwa hiyo natumaini ukalimani utachukua muda mfupi. Tuna vijana ambao walitoka Arusha, wale Warembo wa Miss Arusha wanaoongozwa na rafiki yangu hapa Chris.